Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Novemba 29 mwaka 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania Bara TPLB kupitia kikao chake cha Novemba 26 mwaka 2021 imetoa maamuzi juu ya mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kuu Tanzania Bara na ligi daraja la kwanza, ambapo katika ligi kuu mchezo namba 43 Ruvu Shooting dhidi ya Simba, kamati imetoa onyo kali kwa Ruvu Shooting kwa kosa la kumruhusu kocha wao Boniface Mkwasa kuingia kwenye vyumba vya kuvalia nguo wakati kocha huyo anatumikia adhabu ya kufungiwa mechi tatu sambamba na kutozwa fine. Na katika mchezo namba 45 Namungo dhidi ya Yanga, mwamuzi wa kati Abel William amepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ili shauri lake likajadiliwe huko. Maamuzi hayo yamekuja baada ya kujiridhisha kwamba mchezo huo ulikuwa na matukio yenye maamuzi yaliyoacha maswali mengi juu ya utekelezaji wa sheria 17 za mchezo wa soka. Kwingineko, wawakilishi pekee wa Tanzania kimataifa, klabu ya Simba imeanza vyema safari ya kuwania kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kupata ushindi nyumbani dhidi ya Red Arrows wa bao 3-0 na kujiweka mahali pazuri, kwani mchezo wa mkondo wa pili Simba wanatakiwa kupata sare yoyote, ama wakipoteza basi wasipoteze kwa magoli zaidi ya mawili. Licha ya uwanja kuwa na maji kwa sehemu kubwa, lakini ari ya kujituma kwa wachezaji wa Simba iliweza kuzaa matunda pamoja na kiwango bora alichoonyesha mshambuliaji Super Bernard Morrison ambaye alikuwa nyota wa mchezo baada ya kufunga magoli mawili na kutoa pasi moja ya goli. Na upande mwingine, shirikisho la soka barani Afrika CAF limeahirisha mchezo kati ya Al Ittihad na Enyimba baada ya Enyimba kuzuiliwa kuingia Tunisia kwa sababu ya vikwazo vikali vya kusafiri vya COVID-19 nchini humo, na hivyo kukaa zaidi ya masaa 24 kwenye uwanja wa ndege wa Casablanca nchini Morocco baada ya kukataliwa kuingia jijini Tunis. Na kinyang'anyiro cha kuwania taji la mchezaji bora wa mwaka 2021 Ballon d'Or zinatarajiwa kutolewa katika ukumbi wa Châtelet Theatre jijini Paris nchini Ufaransa usiku wa Jumatatu ya leo Novemba 29 na kumtawaza mshindi wa Ballon d'Or 2021 katika soka la wanaume na lile la wanawake. Katika orodha ya wachezaji wanaowania tuzo hiyo kwa upande wa wanaume, wadau wamempa nafasi kubwa Lionel Messi la Pulga, Roberto Lewandowski na Karim Benzema anatabiriwa kuwa nafasi ya tatu, akifuatiwa na Mohamed Salah, Jorginho na Cristiano Ronaldo akiwekwa nje ya tano bora. Upigaji kura kwa washindi ulifungwa wiki iliyopita Novemba 24, na iwapo Lionel Messi atashinda tena taji hilo litakuwa ni taji lake la saba la Ballon d'Or, akimwacha zaidi Cristiano Ronaldo mwenye tuzo tano. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza kocha Ralf Rangnick amewahi kufundisha vilabu gani vya soka? Na jibu ni kocha Ralf Rangnick amewahi kufundisha vilabu vya RB Leipzig, Schalke 04 na TSG Hoffenheim. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo. Swali letu la leo linasema Sergio Ramos jana alicheza mchezo wake wangapi tangu ajiunge na PSG? Kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho saa 4 na dakika 55 asubuhi hapa East Africa TV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Vinara wa ligi kuu ya nchini England, Chelsea hawakutaraji mpango mkakati wa Manchester United baada ya kuja na mchezo wa kujilinda zaidi na ukiwafanya kupata sare ya goli 1-1 kwenye uwanja wa Stamford Bridge. Huku Cristiano Ronaldo akianzia bench, United iliingia na tahadhari katika kipindi cha kwanza na iliwachukua takriban dakika 21 kugusa mpira katika eneo la hatari la mpinzani na dakika 44 kufanya shambulio la kwanza kwenye lango la Chelsea, huku wenyeji nao wakipata shida katika umaliziaji kila wanapofika kwenye eneo la hatari. Naye nguli wa zamani wa United Roy Keane amemkashifu kocha wa muda wa United Michael Carrick, huku akikosoa uchezaji wa United kwenda kutafuta sare Stamford Bridge na kuongeza kuwa Ronaldo ni lazima aanze katika kila mechi kubwa, na huenda huu ndio mchezo wa mwisho wa Michael Carrick kuiongoza United, na hivyo atakuwa amemaliza muda wake bila kupoteza mchezo. Na kwingineko, timu za taifa za Italia na Ureno zimepangwa kwenye njia C katika michezo ya raundi ya pili ya hatua ya mtoano ya kuwania kufuzu kombe la dunia itakayochezwa mwezi Februari mwakani. Hii inamaanisha kwamba timu moja kati ya hizi haitafuzu fainali hizo za michuano mikubwa ya soka duniani itakayofanyika nchini Qatar baadaye mwakani. Mabingwa wa Ulaya Italia watacheza dhidi ya Macedonia ya Kaskazini katika mchezo wa raundi ya kwanza wa mtoano, huku Ureno wao wakipangwa dhidi ya Uturuki katika hatua hiyo ya awali.
ambapo mshindi kati ya Italia na Macedonia atacheza na mshindi kati ya Ureno na Uturuki ili kupata timu moja itakayofuzu michuano hiyo. Ikumbukwe Italia pia walishindwa kufuzu kombe la dunia la mwaka 2018, na kama watashinda dhidi ya Macedonia basi watakuwa na faida ya kucheza nyumbani katika mchezo unaofuata, na kama Ureno watafanikiwa kumtoa Uturuki, wao watakuwa ugenini katika mchezo unaofuata. Sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa Fantasy League kupitia East Africa Radio, ikiwa mwisho wa kujisajili ni Novemba 30 mwaka huu.
East Africa Radio Fantasy Premier League inaendelea na weekend hii EPL michezo tumeishuhudia mengi, wachezaji ambao wamesaidia timu zao kupata alama nyingi ni kama ambavyo mwendelezo wa Mohamed Salah, Liverpool na wengine wengi ambao wamefunga mabao mengi kwelikweli na kusaidia timu zao kupata ushindi. Lakini kubwa zaidi ni kukusisitiza wewe ambaye unanitazama muda huu kucheza East Africa Radio Fantasy, na mchakato wa kujiunga ni rahisi kabisa. Unaweza kwenda Google ukaingia www.fantasy.premierleague.com, alafu utaanza kujaza taarifa zako. Mchakato wa tatu utafika, utachagua kikosi ambacho naamini ukichagua hao wachezaji basi EPL ikichezwa watakupa alama nyingi zaidi. Unaenda kwenye create and join a league. Hatua ya tatu, ya nne utaenda kwenye join league and cups, utaweka code ya BR1MPA, alafu utakuwa tayari umejisajili kwenye East Africa Radio Fantasy. Kumbuka washindi wanatoka kila wiki na mwezi mmoja. Kwa hiyo mshindi wa kwanza mwezi atapewa DStv kifurushi, lakini pia atalipiwa kifurushi cha premium, atapewa 100,000, wa pili atapewa 150,000, wa tatu atapata shilingi 100,000. Lakini kwa wiki wa kwanza atapata 150,000, wa pili 100,000, wa tatu atapata 50,000.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4:55 asubuhi hapa East Africa TV. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.